Kijiji cha Muono, sehemu ya 26. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 25 tulisha pale ambapo Bimshamu alikuwa chumbani anazungumza na mjukuu wake Zinduna, na wakati ule polisi walikuwa nje wakiwa wanamsubiri Zinduna. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 26. Bimshamu alizungumza akiwa anamalizia kwa kusonya sonya huku akiwa anasimama. Alikuwa anamsonya tu mjukuu wake. Bibi, unanisaidiaje? Zinduna naye alijiinua pale alipokuwa amekaa na kumkimbilia bibi yake. Ngoja tuone wakulu wataamrisha vipi. Mimi kwa sasa siruhusiwi kabisa kumuua yeyote mpaka niondoke na kichwa cha Rwambo. Nikienda kinyume na hivi naweza nikapoteza maisha. Cha msingi wewe nenda tu jela, alafu tutajua tutafanyaje mara baada ya kuzungumza na wakuu. Bibi, lakini mimi bado mdogo. Zinduna alizidi kuzungumza huku akiwa analia. Alikuwa analia tu yule mtoto. Alikuwa anazungumza huku akiwa analia. Na kipindi unaua ukujua kabisa kwamba wewe ni mdogo. Nimekwambia kwamba nenda, alafu sisi tutajua tufanyaje baada ya kuweka kikao. Bimshamu alizungumza huku akiwa tayari kuelekea nje na mjukuu wake. Mara mlango wao ukafunguliwa mara baada ya kugongwa mara moja. Walipotazama mlangoni, walimuona Salama ndiye aliyekuwa anagonga mlango ule. Mama, unahusika na hili? Salama aliuliza akiwa anamtazama mama yake. Tulia mwanangu, hili ni lake mwenyewe Zinduna. Ameuzaje kuwa bila kumtuma wewe? Binti yangu tulia, nitakuelekeza baadaye hili likipita. Maana Zinduna ambaye wewe unamuona ni mdogo, kwa ukubwa amekuzidi, ana uwezo mkubwa. Salama alibaki amedua akimwangalia mpwa wake yule Zinduna. Alikuwa anamwangalia tu. Alikuwa anamwangalia tu mara baada ya maelezo yale. Wewe Zinduna wewe, mimi hapa shangazi yako ujasiri wa kuua bila kupewa taarifa na aidha mama au wakulu sina. Haya, wewe umeutoa wapi wa ujasiri? Salama alimtupia swali Zinduna kwa kuzungumza kwa staili ya kuinama akiwa ameshika kiuno chake kama mtu aliyekuwa anamsuta. Alikuwa amemuuliza vile yule mtoto. Alikuwa amemuuliza vile. Zinduna akabaki tu kimya. Haya, ndo twende huko sasa ukanyie debe. Alizungumza vile na mara baada ya hapo akamgeukia mama yake. Sasa mama, tunafanyaje hapa? Mwache aende tu. Kwenye kikao cha usiku wa leo tutajua tufanye nini baada ya mjadala na wakulu. Bimshamu alizungumza kwa akiwa anamshika Zinduna mkono na kwenda naye nje. Salama akafuata nyuma. Walikuwa wanaongoza na kwenda nje. Dakika chache tayari walikuwa wameshafika nje, ambapo bado mrushiano wa maneno kati ya Selunga na Afande Ali ulikuwa unaendelea. Bado walikuwa wanarushiana maneno tu. Walikuwa wanarushiana maneno bado. Baba, tulia kwanza. Mbona unafika tu kwa watu unakosa adabu? Unaanza kubishana tu na wenyeji. Unamjua mwenyeji unaibishana naye? Unamjua? Bimshamu alizungumza akiwa amesimama mbele ya Afande Ali aliyeshikiliwa na afande mwenzake. Samahani mama, lakini huyu kijana sijui ni mwanao sijui ni nani ndiye mwenye makosa. Kwanza mjambo. Bimshamu alikatisha malalamiko ya yule afande kwa kumwanzishia salamu aliyoisahau awali. Sijambo, shikamoo mama. Marhaba. Sasa naomba unisikilize vizuri. Mimi ndio mtu mkubwa katika hii nyumba. Huyo unayezungumza naye ni mkwe wangu mimi. Yaani kamuoa binti yangu huyu. Bali nyosha mkono kumuonyesha salama. Na huyu mnayesema kwamba kaua sijui kafanya nini ni mjukuu wangu mimi hapa. Na ndio huyu hapa. Alizungumza huku akiwa anamvuta Zinduna mbele ya afande. Sasa mimi sitaki nini wala nini, kwa kuwa kila kitu nimeshasikia tayari. Usipoteze muda wako na mimi nisipoteze pia muda wangu. Mtoto huyu hapa, mchukueni. Maaskari wote wakabaki wameduaa mara baada ya kauli ile. Walikuwa wameduaa tu, walitazamana. Hawakuamini kabisa kama mzee yule angethibitisha swala lile kwa wepesi vile. Hawakuweza kuamini kabisa.
Hakuweza kuamini kabisa kama Bimshamu angeweza kuruhusiwa mkamate Zinduna kiwepesi kiasi kile. Hakuamini kabisa wale askari. Mchukueni, lakini tuambieni tu mnampeleka kituo gani ili baadaye tuje. Tunaamini kwamba huko ni sehemu salama kabisa zaidi ya hapa tulipo, kwa sababu ndipo dola ilipo. Bimshamu alizungumza huku akiwa anamkabidhisha Zinduna kwa yule askari. Bali weza kuzungumza vile Bimshamu. Mama, mama. Salama alijaribu kuita ili apingane na mama yake, lakini Bimshamu akampinga. Acha, acha aende. Askari wale wakamchukua Zinduna wakaondoka naye mara baada ya kuambia ni kituo gani wanaenda naye. Waliweza kuondoka naye. Waliweza kuondoka naye yule mtoto. Mama, mwanangu, mwanangu mama. Shamsa alizungumza huku akiwa analia kumtazama mama mkwe wake. Hebu acha kujiliza, kwani mwanao hujamuona? Hujamuona mwanao? Si ungeenda na wewe huko huko alipoenda yeye? Bimshamu alijibu kwa jazba huku akiwa anaelekea ndani. Aliwaacha Selunga, Salama na Shamsa pale pale nje. Usijali wifi, yule ni mtoto, na tena ni mtoto mdogo tu, hawawezi kabisa kumfunga. Salama alizungumza akimpa faraja wifi yake. Lakini Selunga kaanzisha mazungumzo akiwatazama mabinti wale wawili. Mimi mpaka sasa sielewi. Hata sielewi. Huyu Zinduna tuko naye hapa tangu juzi, alafu leo wanatuambia kwamba kafanya mauaji tena kijiji cha Muono. Sielewi. Au itakuwa kuna mtoto huko Muono wanafanana. Yaani hata mimi sielewi kabisa kaka yangu. Hili linawezekanaje? Shamsa alizungumza kuonyesha mshangao wa lile swala. Alikuwa anashangaa tu naye. Kwa upande wa Salama yeye hakuwa hata na mshangao, kwa sababu alikuwa anajua hilo walilokuwa wanajadili wenzake kwa Zinduna lilikuwa ni rahisi mno. Alikuwa anajua kila kitu Salama. Tunafanyaje sasa kaka? Shamsa akahoji akimtazama Selunga. Usijali. Wewe usijali. Wewe nenda tu kwanza nyumbani, halafu baadaye tutajua tunafanyaje mara baada ya kushauriana na watu hapa. Shamsa akaitikia kwa unyonge, akaianza safari kwa kusindikizwa na Selunga pamoja na Salama. Alianza safari kurudi kule Muono. Kitandani alikuwa amelala mzee Lwambo ambaye alikuwa akigalagala kwa maumivu makali. Alikuwa anakoroma mithili ya paka aliyemeza sumu. Ilikuwa inatosha kumtazama mara moja tu na usirejee tena kumtazama kwa mara ya pili. Alikuwa amekonda sana mzee Lwambo. Alikuwa amekonda sana. Unaweza kusema kwamba alikuwa ni mgonjwa wa muda mrefu, na kumbe hapana. Ilikuwa ni siku tatu tu tangu ugonjwa wa ajabu umpate. Na ilikuwa ni mara baada ya kulalia kitanda chake mwenyewe kilichokuwa kimetupiwa tego na Zinduna. Alikuwa ameshaanza kuumwa yule mzee. Kijana wake alijaribu sana kumpeleka hospitali, lakini ilishindikana kwa kuwa haukuonekana ugonjwa wowote ule. Aliamua kumrudisha ndani na kumshindishia tu paracetamol. Alikuwa haonekani kama anaumwa kitu gani. Na hata wachawi wenzake pia waliweza kumshindwa, kwa sababu kitu kilichokuwa kimeingia katika mwili wake ni kifo tu ndicho kilichokuwa kinaweza kumtibu. Hawakuweza kabisa kumnusuru. Kwa hivyo Lwambo alibaki anateseka kuisubiri hatima yake. Usiku wa manane, watu wawili, mwanamke pamoja na mwanaume, walikuwa wanazipiga hatua kujongea katika maeneo ya kituo cha polisi katika kijiji cha Muono. Hadi watu wale wanapita pale kituoni na kuingia ndani upande wa mahabusu. Askari wawili waliokuwa lindo hawakuweza kabisa kuwaona, na hatua zao zilikomea katika moja kati ya chumba cha mahabusu. Ilikuwa ni usiku, walikuwa wameenda kule mahabusu. Zinduna, Zinduna, yule mwanamke akaita akiwa amesimama nje ya nondo za mlango wa chumba kile. Binti aliyelala sakafuni akiwa na binti mwenzake wa umri mkubwa zaidi yake aliamka mara baada ya kuitwa kule na kaangaza macho yake mlangoni walipokuwa wamesimama wale watu. Aliweza kuamka mara baada ya kuitwa. Bibi, akajisemea mara baada ya kumgundua mmoja wa watu wale waliokuja kumtembelea kwamba ni bibi yake. Hebu njoo hapa. Sauti ya mwanaume yule ambaye kimuonekano alikuwa ni mzee ikasikika ikimwamrisha Zinduna. Zinduna kainuka pale chini na kumwacha mwenzake akiwa amelala fofofo, akasogea mlangoni.
Aliweza kusogea mlangoni pale ambapo alikuwa anaitwa. Bibi, mbona umekuja hapa sasa hivi? Alizungumza akiwa anamwangalia bibi yake sambamba na yule mzee ambao wote walikuwa ni watupu kabisa kama kawaida yao. Walikuwa ni watupu kama walivyokuwa wamezaliwa. Nimekuja hapa na mkulu mjukuu wangu. Kuna maelezo anahitaji akupatie. Zinduna akamwangalia yule mzee ambaye awali hakuweza kumjua, akampa heshima yake, bali weza kumsalimia. Binti yangu, yule babu akaita akiwa anaikamatia mikono ya Zinduna. Zinduna akanyanyua uso wake kumtazama. Alikuwa anamtazama yule mzee. Usifanye lolote wala usipandishe ghadhabu zako. Tuko njiani kukusaidia. Kukikucha tu watakupeleka mahakamani. Wewe nenda tu, usiwe na huzuni wala usione tumekuacha. Bibi yako anakupenda sana. Tunakuahidi mahakamani hautakuwa peke yako. Tutakuwa pamoja na wewe. Usiogope lolote mpaka pale tutakapokupa amri. Kosa moja, goli moja. Mzee alizungumza vile na kisha kanyamaza. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 26 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 27. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.